Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, assayiduna wassayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, leo tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajab na siku ya Ijumaa, na neno fupi kidogo ambalo litagusa nyoyo zetu. Siwezi kufafanua sana kwa sababu lishaandikwa. Linasema hivi: dalili za hasadi. Dalili za hasadi, maana hasadi mbaya. Anasema jambo la mwanzo, kuchukiwa bila sababu. Yani kuna watu anachukiwa tu. Umeelewa vizuri? Anachukiwa, anafukuzwa kwenye ofisi yake, sio kiongozi tena, si mfanyakazi tena, yani bila sababu. Yani hasadi ina milango mingi, yani hasadi ina tabia kadhaa kadhaa. Manake hata watu hujawafanya jambo baya, lakini wanakuchukia na unawafanyia mambo mazuri kabisa. Tena ukijua hasadi ni mbaya, anaweza akakuchukia mzazi wako, na watendee wema, muda huo huo ashasahau. Hii ni hasadi. Hii ni hasadi. Dalili ya pili, kukosa raha na amani. Unajihisi tafrani tu, uko nyumba yako nzuri, lakini una dhiki, yani unahisi kama kutatokea jambo, una raha, una amani, yani mtu utaka kuwakawaka tu. Hii pia ni katika dalili pia za hasadi. Namba tatu, kupoteza kazi na mwelekeo. Kupoteza kazi na mwelekeo. Yani wewe kila ukigusa kazi, kesho kutwa una kazi tena, una bahati ya kazi kweli kweli, lakini haidumu hata mwezi. Ukipata mshahara wa mwanzo ushaacha. Alafu kupoteza mwelekeo, dira ya maisha. Hii ni katika alama za hasadi. Jambo la nne, kurudi nyuma na kufilisika. Kurudi nyuma na kufilisika. Umeanzisha miradi yako, umetengeneza nyumba zako, lakini unakuta hata kwenda kufuatilia mafundi uwezi, unakuwa mzito. Bwana, hebu fuatilia. Unayo maduka yako hutaki kufungua, na ukienda kufungua unaona uzito kweli kweli, unarudi nyuma kila kukicha. Watu wakwambia, shekhe, ukienda pale na mtu kabisa ambia, mimi nikienda kufungua pale dukani naondoka na 600,000, 700,000. Nenda basi, haendi kufungua. Haendi kufungua. Hii yote ni sababu ya hasadi. Lakini pia hasad namba 5, kuvunjika ndoa, mahusiano na mambo ya riziki na kadhalika. Je, dalili za kijicho? Dalili za kijicho, kitu cha kwanza, kubadilika rangi, sura. Kuna watu wana rangi mbili, mara unamuona mzuri sana, mara unamuona wa kawaida. Rangi yake inabadilika hasa pale anapotizama, kutana chenchi. Hiyo ni alama ya kijicho. Namba ya pili, kuwa na kovu usoni. Mtu anaweza akatizamwa na jini au na binadamu, uso wake ukawa na kovu. Hii ni katika alama hiyo pia. Lakini alama ya tatu, kuumwa kisichojulikana. Tukashapima maradhi, hana maradhi ya kishetani, hana maradhi ya kihospitalini, lakini aumwa kweli. Na ukimuuliza, bwana mimi naumwa, unaumwa? Sijui, mwili wote unauma. Na kashamaliza hospitali. Hiyo ni dalili ya kijicho. Lakini namba 4, kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi au kupewa talaka bila sababu. Umekalia kutikavu kila siku, mimi nitakuacha. Yani sababu ya msingi hamna, kila siku we maneno tu. Hii ni dalili ya hasad. Namba 5, kukata tamaa, uvivu na kushindwa. Kukatwa tamaa, uvivu na kushindwa katika mambo, na haya wengi yamewatokea. Dalili ya jini la kichawi. Kumbe kuna dalili hiyo tena. Haya, anasema kudondoka kifafa mara nyingi, hata mara 20 kwa siku. Jini la kichawi, hiyo ni sifa yake. Dalili ya pili, kupata kiharusi mara nyingi na kinapoa. Hii ni alama ya jini la kichawi. Alama ya tatu, kuvimba tumbo na kuuma sana kichwa. Jini la kichawi, mtu tumbo lake linakuwa kubwa. Hapa kwenye viti mlivyokaa hivi, nisikilizeni vizuri Sheikh Omar, hapa viti mlivyokaa, wallahi siku moja alikuja mama mmoja wa Kiarabu. Alipokuja hapa Yaani lile tumbo litaka kufunika mpaka kifua hivi, yani tumbo hivi. Nilivyokuja hapa, mimi mwenyewe niliogopa. Nakufa, mwambieni shehe. Nikasema hii kesi, hizi figo hizi, pelekeni bwana hospitalini. Mnaambia shekhe huyu haendi kokote, na wewe ndo mganga wake. Mimi mganga wake tena? Ambia kipindi ulipokuwa Kiwalani ilikuja hii hali ukamsomea ikapotea hapo hapo. Pale nikashusha pumzi, hatonifia huyu hapa. Nikaanza kugonga haya, nikasema jini la kichawi, mwana wa mwana. Nikasema kumbe basi kama hewa lote likaisha. Akamwambia shekhe, utaka unikose kwa mkono wako bwana? Hapo ndo nikasema mambo mengine unajifunzia umo umo. Kwa hiyo jini la kichawi kuvimbisha tumbo ni kawaida. Ndugu yangu huyo anajua, kuna yale mazongo, pigwa zongo la maana utaelewa. Tumbo hivi kama nyumba. Kuna kijanangu maskini namsikitikia sana. Namsikitikia kweli kweli. Nilikuwa niko naye kazini hapa, karudi huko nyumbani kaniacha. Sijui kadokoa kitu cha mtu akampiga jini la kichawi, tumbo likavimba akafa. Nilikuwa naye jini la kichawi. Namba 4, miguu kuwaka moto na kutokuona vizuri. Alhamdulillah, nishai kumtibia mtu haoni kabisa, kumbe ilikuwa ni uchawi, kichwa kilikuwa kinamuuma hatari. Basi akigongwa rukia anaona. Qurani inasaidia sana, man la yashfauhu alqurani la shifau lahu. Usipopozwa na Qurani we basi kwa heri. Jambo la tano, kupenda kukaa pekee na wasiwasi sana, jini la kichawi. Dalili za jini hatari zaidi. Hatari tena zaidi ya hilo. Haya, namba 1, kuota ndoto mbaya sana mpaka ukiamka unaogopa. Namba 2, kuharibika mimba mara kwa mara. Namba 3, kuumwa mbavu, mgongo, kiuno. Namba 4, hasira, uvivu na hofu bila sababu. Namba 5, ganzi, kuwaka moto mwili na kucheza vitu tumboni. Bango letu la mwisho sema dalili za jini mahaba. 1, anasema chunusi zisizosikia dawa na zinaotaga umu au uso mzima kama fenesi, dawa zote umemaliza. Hii pia ni katika alama ya jini mahaba. Na jini huyu ana fitna kuliko majini wote. So mara nyingi pia hapandi, kila mtu anafanya mambo kama akili zake. Miongoni mwao kuwa kisirani, aweza akapewa talaka ya bure. Akiulizwa hasa ulichosababisha wewe uachiwe nini, asema hata sijui. Nilikuwa najikuta tu kiburi, nikaambiwa muombe msamaha, nashindwa, kitu kinanikalia hapa. Mahaba huyo. Na anayumbisha shughuli kama nini. Watu wache huru wa mashetani hawa. Na hawa hata kanisani hawawezi, wanawezwa na Qurani peke yao. Kitu cha pili anasema hasira bila sababu na kuuma roho. Yaani mtu wa majini mahaba saa nyingine analia peke yake na akili anaona nafuu. Jambo la tatu, hofu, kutamani kujiua. Namba 4, kuchukia mahusiano, kukosa ladha pia. Yaani mtu wa jini mahaba ana matatizo. Yaani leo mtu hajakuposa na huyu mtu hajapata riziki, mtu akasoro alivyokuja naona mashavu yake manene, mkono wake mmoja mfupi, yaani matatizo. So yule mtu akija tu wanamvaa, wewe unamuona tofauti. Na hata mtu akiwa na jini mahaba, ukiwa huna ishu naye, amepita pale, ai, mashallah, mtoto mzuri yule, Allahu akbar, unapeleka posa. Ukifika kwao tena, bwana nilimuona vibaya bwana, kumbe anakengeza bwana. Hapana. Ukitoa tu ile nia, wakiacha kumvaa, una mbona mzuri. Basi watu wenye matatizo ya majini mahaba wasilalamike kwamba riziki zikija hazirudi, kwa sababu akuvaa wewe, amuonesha muonekano tofauti. Tutaacha kusema jambazi kama hili linaharibu namna kama hii riziki za watu bwana. Jini mahaba hatuachi. Sawa eh? Namba 5, usingizi mzito, kila saa hivi tu umelala. Namba 6, kuota ndoto chafu. Namba 7, kwa kina mama istihadha, kalenda au hedhi zisizokoma.
Naomba nsifafanue sana, ila kwa kifupi tu, njoeni pamoja na sisi inshallah mpate tiba za ruqya. Lakini maraki zingine zinazoshughulika na visomo, nendeni. Tiba yenu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tiba ni Qur'ani. Huu ndio mpango mzima. Unaweza jisomee mwenyewe, huwezi njoo usomewe, itapendeza zaidi. Mwenyezi Mungu sote atubariki. Namba zetu zinapita, tupo Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, Mivinjeni. Nikutakieni inshallah jioni njema kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemaliza. Aha.
Unaangalia Al Kheri Online TV.